Ajili ya kwenda kuabudu, na leo hii Yesu anahitaji tu sauti yako.
Yesu, kuna mwingine kama wewe Bwana. Tunakuinua Jehova, tunakusifu.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. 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 Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Na utabaki kuwa ni wewe Bwana. Na utabaki kuwa ni wewe. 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 Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe. Na utabaki kuwa ni wewe. Na utabaki kuwa ni wewe. Katika familia yangu ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe. Katika maisha yangu Baba ni wewe, na utabaki kuwa na utabaki kuwa. Na utabaki kuwa. Na utabaki kuwa. Baba, tunasema ni asante kwa upendo wako ulio mkuu maishani mwetu. Tunasema, Baba, wewe ni kila kitu kwetu na utabaki kuwa yote kwetu. Hakika Baba, ni majira mengine tena ya mchana ambapo Bwana umeona ni vyema sisi waja wako Baba kuwa mahali hapa ambapo Bwana tunakupa sifa Baba. Katika mioyo yetu Baba imejaa hofu, imejaa shida, imejaa mashaka, ila Baba unabaki kuwa ni wewe Baba. Hata majaribu yajaposimama kwa ajili ya maisha yetu Baba, tunasema wewe utabaki kuwa ni wewe Baba. Tushike mkono Bwana mchana huu wa leo, tushike mkono katika maisha yetu Baba, tuwezeshe pale ambapo hatuwezi Baba, tuwezeshe Baba, tuongoze, tuonyeshe njia Baba. Ulisema Bwana, tunaposhindwa Bwana tukuite, nawe utaitika. Nasi mchana huu wa leo Baba tunakuita ukaweze kutusaidia na kutuwezesha Baba. Hatuna Mungu mwingine apasaye kuabudiwa isipokuwa ni kwako Jehova Jireh. Achilia baraka zako na uwezo wako Baba. Pia maombi haya Bwana tunayakabidhi mikononi mwako, tukisema Baba, hatuwezi bila wewe Baba. Katika kipindi ambacho Bwana kinaenda kufanyika Bwana, wacha ukawe pamoja nasi, wacha ukatuwezeshe Baba. Tunakataa kila mipango yote ya mwovu ibilisi shetani, kila aina ya mipango yote ya kupiga miayo wakati wa chakula chako cha kiroho. Wacha neema yako ikatoshe Baba, wacha uwepo wako ukatoshe Baba. Hata Bwana wale ambao wameingia mahali hapa, wacha Bwana wakaweze kupata Kuweza kusikia neno lako, shetani asiweze kupata nafasi katika neno hili la mchana, ambapo Bwana tunakualika hata katika mtumishi ambaye atakayesimama kwa ajili Bwana ya kunena lile ambalo umempatia mchana wa leo. Wacha Bwana ukamtumanishie Roho wako, ili Bwana akaweze kunena yale yaliyo ya kwako. Uliye Bwana Mwokozi, sisi kwetu ni kuomba, kwako ni kutimiza. Uliye Bwana Mwokozi, kupitia kwa pendo la mwanaye Yesu Kristo Jehova aliye juu, tumeomba na hata kuamini. Amen. Tubariki basi.
Basi tukae. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea. Niongoze safarini, mlangoni mwa mbinguni niingie pamoja, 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 pamoja nawe, mlango, mlango ni mwa mbinguni pamoja, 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 pamoja na katika safari yangu tatembea. Fungua nami kitabu cha Song of Songs, wimbo bora, ama Songs of Solomon. Mlango ni wa 5 na nitasoma mstari moja tu, mstari wa 8. Kama umefika pale sema amen. Unasema amen na hujafika. Fika mwanzo. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Songs of Song iko baada ya Ecclesiastes. It is between Ecclesiastes and Isaiah. Kabla ya Isaiah, kitabu cha Isaiah utapata Song of Songs, yani wimbo bora kuliko wimbo zote. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Ni moja ya vitabu ambavyo huwa si rahisi wachungaji wahubiri hiki kitabu. Hallelujah. Yeah. I don't know when did you hear a pastor preach about this book. It's one of the hardest texts to preach about, and it's one of the beautiful texts to preach about. Bwana Yesu asifiwe. I'm reading from NIV version, English, which says, O daughters of Jerusalem, I charge you, if you find my lover, what will you tell him? Tell him I am faint with love. May God bless his word. May God bless his word. Bwana Yesu asifiwe. Unajua umeisikia na umeanza kujiuliza, hey, mchungaji leo nataka kuhubiri nini? Hallelujah. Praise be to God. Hey. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, jina lenye uwezo na mamlaka na nguvu zote, Roho wa Bwana.
Chukua nafasi katika neno hili. Yesu, tuongoze katika safari hii ya neno lako. Bwana, utupe masikio ya ndani tuweze kusikia kile ambacho Roho wa Bwana ananena na kanisa. Pokea sifa na utukufu. Bwana, ninashuka chini ili ya kwamba wewe ukainuliwe, ukatukuke kwa neno hili, kwa utukufu jina lako. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Sote tuseme amen. Sote tuseme amen. I'm going to preach about the theme. My theme is from complacency to passion. Complacency to passion. Ama Kiswahili nasema kutoka kwa kuridhika na kukuwa na shauku. Complacency is ni kuridhika na passions ni shauku. Kutoka kwa kuridhika na kuwa na shauku. Bwana Yesu asifiwe. Hey, tuko pamoja. Bwana apewe sifa. Praise be to God. Kitabu ambacho nimesoma ni kitabu ambacho kiliandikwa na Mfalme Suleimani, na anaandika katika njia ya kuandika poem, na most of it inahusu mambo ya mapenzi na inazungumza kuhusu watu wawili, mpenzi mwanaume na kipenzi wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. So it becomes so difficult for some pastors to preach about this book. But it is so beautiful if one speaks about it. Why? Because everything that is written, because the Bible says that all scriptures were divine word from God. Hallelujah. Kila neno ambalo limeandikwa mahali hapa lilitoka kwa Mwenyezi Mungu. Praise be to God. So Mungu alinena kupitia Suleimani anapoandika kitabu hiki, na anaileta katika kihali ambapo unaposoma inakuvuta, unaposikia yale maneno yanakuvuta. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoangalia, yani inaongea kuhusu mpenzi, a lover and beloved, a lover and beloved, anayependa na anayependwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Na kitabu hiki kinazungumza kuhusu mpenzi na aliyependwa. So ni mfano vile mwandishi anaandika anapozungumza kuhusu a lover and beloved, ni kuhusu a lover ni yule ambaye anapenda na beloved ni yule ambaye amependwa. Bwana Yesu asifiwe. So katika ninapoleta katika picha ni inazungumza kuhusu Kristo and the church. Hey, hallelujah. Bwana pewe sifa. Sasa kanisa ndio kipenzi cha the lover, and the lover ni nani? Ni Kristo. Hey, hallelujah. And the beloved is the church. Because Christ's church is the bride. It's talking about the groom and the bride. So the groom is Christ and the bride is the church. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So, tunaona mwanamke mmoja Shulamite ambaye alikuwa ndio the bride, anaandika anazungumza, anaandika akizungumza pamoja na kipenzi chake. Unaona ya kwamba huyu mwanamke ambaye anazungumza hapa, akizungumza akinena na wasichana wale ambao wako Yerusalemu, anauliza ya kwamba mkiona yule mpenzi wangu mtamwambia nini? Mwambieni ya kwamba Haleluya. So pale mbele mpenzi wake alimtembelea usiku. Mpenzi wake alipoenda kumtembelea usiku, akagonga mlango, akagonga mlango, akabisha mlango, akabisha mlango, akabisha mlango. Na katika ile hali huyu mwanamke, she was contented, yani she had the comfort, she was in her own comfort of the bed. Alikuwa katika, yani amefika, ameridhika na ile hali ambapo alikuwa ndani. She was in her bed feeling the warmth of the blanket, feeling the warmth of the pillow. Hataki kusumbuliwa. Mpenzi wake anaendelea kugonga mlango, anamwita, "I have come, my sister, my darling, kipenzi changu, umbo langu, hua wangu, nimefika, ninabisha, unifungulie niingie." Lakini kipenzi chake kalikuwa katika blanketi, anasikiza joto la blanketi chake, hataki kusumbuliwa. Mpaka anamuuliza, "Tayari nimetoa nguo zangu, nimeosha mpaka miguu zangu, niko katika hali ya usingizi, niamuke tena?" Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Sasa mpenzi wake aliposikia yale ambayo yalitoka kwake akitamka, akaondoka akaenda zake. Hii haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So wakati huyu mama msichana ama mrembo alirudi katika senses zake, akaanza kurudi katika senses, inamaanisha when we are at the comfort zone, kuna senses zingine huwa tunapoteza. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa katika comfort zone wake wa kitanda chake na blanketi chake na pillow chake. So katika ile hali anazungumza mpaka anasahau mpenzi wake amesimama milangoni, anambishia mfungulie mlango, anamwambia kwamba katika ile hali mtu unaweza kuwa umerudi nyumbani usiku, we mwanamume umefika kwa mlango, unabisha mlango, unagonga, na bibi yako amepotea kwa usingizi kabisa. Unamwita, "Mama nani, nifungulie." Saa hiyo senses zake zimepotea. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu hayuko, hata anafikiria anaota, kwa maana amepotea. Yani she is at the comfort of the sleep, amelala usingizi kabisa. Haleluya. So mpenzi wa yule dada anambishia, anamwita mpaka anamwambia, "Dadangu, ua langu, umbo wangu, naomba unifungulie milango, naomba unifungulie milango." Na yule anamwambia, "Mimi tayari hata nguo zangu nilishatoa, siwezi nikatoka uchi ati nakuja kufungulia mlango. Nilishaosha miguu zangu, siwezi kuzichafua tena kwa kukanyaga nje." Haleluya. That is how comfort zone huwa inafanya tusahau na mazuri ambayo yako mbele. Haleluya. Hivyo ndivyo tukiwa katika kuridhika, mtu akiwa katika hali ya kuridhika anasahau ya kwamba kuna kitu ambacho kinatakikana afanye. Praise be to God. So yule mama Shulamiti amesahau ya kwamba mume wake amesimama mlangoni, kwa sababu she was at the comfort of the sleep, the comfort of her bed, the comfort of her bedding, mpaka kasahau, anasahau na mpendwa wake amesimama mlangoni. How many times have we failed to receive Christ in our lives? Yesu amesimama mlangoni anabisha na tunasahau. We are at the comfort of our sins. We are at the comfort of our mistakes. We are at the comfort of our pain. We are at the comfort of our disappointment. Yesu anabisha mlango, In Revelation chapter 3, verse 20, it says,
Behold, I stand by the door knocking. He who opens for me, I will come in.
Hey, hallelujah.
Nimesimama milangoni ninabisha, na atakayesikia sauti yangu, atakayefungulia mlango, nami nitakuja, nitakaa pamoja naye, nitaishi pamoja naye. How many times have we failed
to hear the voice of Christ?
How many times have we failed to open the door for Christ in our lives?
How many times?
So many times. Kwa sababu you are the comfort
of your past mistakes.
You are the comfort
of your disappointments.
You are the comfort of your pains.
That's why the Spirit of the Lord is talking to us today. Let us come out from complacency to passion.
Tuondoke katika hali ya kuridhika,
tuwe na shauku ndani yetu. Hallelujah. So the text begins with a missed connection, which is ultimately a message of hope. Vile ilivyoanza, there was a disconnection between the bride and the groom.
Vile kanisa imekuwa disconnected
with the Christ because of our comfort zone. Tumekaa katika hali yetu ya kuridhika. Unasema mimi I'm done. I don't need Jesus anymore. I don't need him anymore. I don't need. It is because why? Because of religion.
Religion, dini imefanya tumeridhika mpaka uhusiano wetu na Mungu imesambaratika.
We are no longer connected with Jesus because sababu ya dini. Hallelujah. Hallelujah. Mpaka siku ile tutatoka katika dini, tutafute Yesu, tutembee kwa wokovu. That is when the relationship between Christ and the church, between the groom and the bride, will become intimate. Hallelujah.
Tusiwe
Mkristo wa kawaida, because you were born in a PAG church, a PAG, your mother, your father was a PAG. Sasa wewe pia umesema mimi ni Mkristo,
na unapoangalia ndani ya maisha yako,
Christ cannot be seen because you are in the comfort zone of religion. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa huyu mama mrembo ambaye alitembelewa na mpenzi wake, mpenzi wake ameenda akamwita, akamwambia mfungulie, but because of the comfort zone she was in,
mpenzi akakosa kwenda kumfungulia mpenzi wake. Mpenzi wake akashika njia akaenda zake.
When she came back to her senses, akasema, akajua kwamba kuna mtu mpenzi wake alisimama nje,
akaanza kuwa na shauku kuanza kumtafuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mpendwa, wacha siku ya Roho Bwana alete shauku ndani yako, uanze kumtafuta Kristo.
Lakini huwezi kulitimiza. Unalipokea lakini inatoka. Ukipata na huku inatoka na huku.
It doesn't stay in your heart. When that word comes in and stays in your heart,
it will give you the spirit of passion. You will be passionate by the things of God. Utakuwa unatafuta Mungu at all cost. Hallelujah. So point ya kwanza ambayo nataka nizungumze ya kwamba the good news of holy discontent. Discontent means being unhappy with the situation you are in. Being unhappy na ile hali unaoishi.
So there's good news in that. Hallelujah. Praise be to God. Bwana apewe sifa. So ni vizuri saa zingine Mungu anakaa mbali pamoja nasi. So when something you stays away or you lose something, that is when you will start missing that something. Am I talking to somebody?
Wakati umepoteza kitu, hauna hicho kitu, hapo ndio utajua dhamana ama the value ya ile kitu ambayo umepoteza.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo ndivyo huyu mama wakati aligundua ya kwamba kipenzi chake ama mpenzi wake ametoka ameenda, sasa hayuko naye, akaingiwa na shauku ya kumtafuta.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Aliingiwa na passion ya kwenda kumtafuta mpenzi wake. Ndio maana pale ameondoka, Biblia inasema baada alipogundua ya kwamba mpenzi wake hayuko, alitoka nje kwenda kumtafuta.
Hallelujah.
It means she was not happy na ile hali ambayo alibaki nayo
wakati mpenzi wake alitoka. Akasema akaanza kuhisi hali ya upweke. Kama Yesu hayumo ndani yetu, tutakuwa na upweke. Haleluya.
Yesu asipokuwa ndani yetu, tutakuwa na upweke. So katika hiyo hali
tumekosa Yesu. Yesu hayumo ndani yako, unaanza kuishi hali ya upweke. Sasa hapo ndio unaanza kujua umuhimu kuwa na Yesu ndani yako. Haleluya. So yule mama akatoka nje. The Bible says alitoka nje akaenda kumtafuta mpenzi wake,
na alipotoka kwenda kumtafuta, wakati unaenda kumtafuta, alipoenda kumtafuta alikutana na watu majangili, na majangili wakamfanyia matendo mabaya, wakamdharau, wakampiga, wakamuumiza.
yule mpenzi wake, Haleluya. So wakati umetoka kwa Yesu, umetoka kwa wokovu, umeanza kufanya mambo yako, hapo ndio shetani unakutana na shetani. So the watchmen waliokutana na yule mama ni mfano. Wakati umetoka katika wokovu, unapigwa na changamoto ya maisha.
Shida zinaitana katika maisha yako. Changamoto baada ya changamoto zinakuchapa, zinakuchapa, ili ya kwamba urejelee katika ufahamu yako, ujue ya kwamba umetoka ndani ya wokovu, rudi ukamtafute Kristo.
Haleluya.
Mama alipogundua ya kwamba mpenzi wake amemwacha, akatoka nje katika giza, akaenda kumtafuta. Alimuita
na akapata hayuko, akatoka nje. She got the passion. Wacha tupate shauku ya kumtafuta Kristo. Haleluya.
Tutafute Kristo katika maisha yetu, tutafute Kristo kila wakati.
Haleluya.
Haleluya. Vitu vilivyokufa, they feel nothing. Dead things don't feel anything. Hii mbao haina uhai. Does it feel anything? Hata nikigonga hivi, it doesn't. Bwana Yesu asifiwe. So tuwe na shauku ile ya kwamba, so when you feel empty, when you feel ya kwamba uko na ile shauku ya kumtafuta Mungu, it means you are alive, your heart is alive. Wakati ile shauku ya kumtafuta Kristo inamaanisha roho yako haijakufa, roho yako iko hai. Haleluya. Na yule ambao roho yake imekufa hana matendo. Imani imekufa, hauna matendo. Ndio maana the Paul anasema ya kwamba imani iliyokufa haina matendo, haina matendo. Praise be to God. Na katikati ya matendo na kuwa na shauku. So it means your heart, roho yako haijakufa, ina uhai. Ndio maana unakuwa na shauku kumtafuta nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. So wapendwa, wacha Roho wa Mungu alete shauku ndani yetu. And let us rejoice in our hunger. Rejoice in your hunger because it's the first step towards the feast. The Bible says in Matthew chapter 5 verse 6, it says, "Blessed are those who hunger for righteousness, for they shall be filled." Wamebarikiwa wale ambao wana kiu kutafuta haki, wao watajazwa. Hallelujah. Praise be to God. So let the Spirit of God and let the passion of seeking Him, kumtafuta, ile tuwe na haki ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Point ya pili ya kwamba the grace of the persistent knock. Kuna neema kubwa sana katika hali ya kugonga, kubisha. Kuna neema when you persist, you persist kwa kugonga, kuna neema yake. Even though the bride hesitated, the groom still came to her door first. Hata alipokuwa katika hali yake ya kulala na kuridhika na ile hali ambapo alikuwa ndani, mpenzi wake ambao the groom aliendelea kubisha mlango, aliendelea kubisha mlango akimwita majina yote, majina yote matamu, majina yote mazuri, anabisha akimwita. Hivyo ndivyo hata katika hiyo hali yako, Yesu bado anabisha, Yesu bado anakuita. Yesu anasema njoo, njoo kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mzigo mzito, nami nitawapumzisha. Haleluya, praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. God's grace always takes the initiative. Neema ya Mungu inachukua nafasi ya kwanza. Neema ya Mungu inachukua nafasi ya kwanza. Hallelujah. That's why it says in the book of Matthew chapter 7, verse 7, it says, "Seek ye, seek ye. He who seeks will find. He who knocks will be opened. He who asks will be given." Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So katika hiyo hali mpendwa, yule mama alitoka, alisema kwamba wacha nitoke niende nitafute kipenzi changu.
Fika hakumpata. The one the Bible says, tafuta Mungu kwa wakati unaopatikana. Kuna wakati itafika, utamwita, hatasikia. Utamtafuta na utampata. Seek the Lord when he is still available. Hallelujah. Tafute wakati angali anapatikana. Kuna wakati inakuja mpendwa, utatamani hata upate mtu ambaye anakuja kuombea na hutapata. So when that grace is still available, tafuta Mungu. Tafuta Mungu mpendwa, tafuta Mungu katika maisha yako. Tafuta Mungu kuliko anything in your life. Hallelujah. Let God, let Christ be your lover. Seek him with all the passion that you have. Umtafute na moyo wako wote. Lakini sisi tumesahau, tumeacha kutafuta Mungu. Tunatafuta fedha hata kuliko Yesu. Tunatafuta pesa kuliko anything. It's not bad kufanya kazi, but in everything that you do, God first. Hallelujah. In everything that you do, put God first. Let God be the first thing in your life. Atukuzwe Mwokozi. The second point, that point that I want to talk about is better together, the power of shared hope. It's better together. Ukiwa peke yako hautaweza. Hallelujah. When you are alone, you will not do everything single-handedly. You need another person to help you. Praise be to God. Sasa hapo ndio inatuleta katika text yetu ambayo yule mama the bride anaenda katika jamii, ametoka nje, anawaambia ya kwamba ninatafuta mpenzi wangu, na mtakapomwona mwambie ninazimia na mapenzi. Hey, hallelujah. Praise be to God. Ameanza kuhusisha jamii. Hallelujah. Wakati hali imekuwa ngumu, mpendwa, husisha jamii yako ya kanisa. Waite, waambie munisaidie kuomba pamoja. Ili jambo limekuwa nzito kwangu, ninaomba munisaidie kuomba pamoja. Ndio maana the Bible says better two together is better than one. Hallelujah. Kwa sababu gani? Mkiwa wawili, maombi ya mwenzako kama wewe unazimia, maombi ya yule mwenzako itakuinua, maombi ya yule mwingine itakusimamisha. Wakati wewe unazimia, maombi ya rafiki yako itakusimamisha. Ukiwa peke yako mpendwa, hautaweza. Hallelujah. Better two, because there's that power in unity. There's power in togetherness. Praise be to God. So wakati hali imekuwa ngumu, sasa katika kile kitendo ambacho huyu mama alifanya, wakati anasema, oh daughters of Jerusalem, I charge you, ninawatuma, mtakapoona yule mpenzi wangu, mwambieni ya kwamba ninazimia kwa mapenzi. What does that imply? Ya kwamba ukiwa peke yako mpendwa, katika changamoto hautaweza. You need someone to stand by your side. He who helps you in praying. That is when Moses was leading the children of Israel. Kuna wakati alikuwa anainua mkono zake juu. Wakati ameinua mikono zake juu, Waisraeli walikuwa na shida. Na wakati mikono zimechoka, amezilegeza chini, Waisraeli walikuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unapata kwamba kina Joshua wanaenda wanamshikilia mkono, huyu ameshika huku, mwingine ameshika kule, ili Waisraeli waendelee kushinda. Bwana Yesu asifiwe. That is the union we want in church. When you are in difficulties, you are in turmoil, uko katika changamoto, yanakusumbua, yamekusonga katika maisha, Unatafuta wawili watatu katika kanisa ambao watakusaidia kwa maombi. Wanapoomba, hata kama uko kwako na wao wako kwao, wakiomba, ukiomba pamoja, maombi yao itakusimamisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. That is what the bride did. Alihusisha jamii, the daughters of Jerusalem, akawaambia kwamba mkimwona mwambie mwenzenu anaumia, mwenzenu anahangaika, munisaidie. Tafuta ambao watasimama na wewe katika maombi, na mwishowe utakuwa mshindi. Bwana pewe sifa. Na ushindi wako, ushindi wako, ushindi wako itakuwa ni ushuhuda ambayo itavuta jamii kubwa sana katika Kristo. Wakati umesimama, you've shared your tribulation, umeambia kanisa wasimame na wewe katika wokovu, katika maombi. Wakati ushindi inapatikana, itakuwa ni ushuhuda katika jamii kubwa sana na itawavuta katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Mfano iko katika kitabu John, yule mama Msamaria, wakati Yesu amempata katika well anachota maji, Yesu akamwambia, "Nipe maji nikunywe." Akamwambia Yesu, "Wewe ni Myahudi na mimi Msamaria. Tangu lini Msamaria na Wayahudi watangamane pamoja? When? No, haiwezekani." Bwana pewe sifa. Yesu akamwambia, kama ungelijua anayekuomba maji, ungemwomba maji huyu anayekuomba maji. Kama ungelijua ni nani, ungeniomba maji. Samaria akamuuliza, sasa wewe hauna kitu cha kuchotea maji, sasa nitakuombaje maji? Yesu akamwambia, hapana, ile maji nitakapokupa, hautakuwa na kiu tena. Haleluya, hautakuwa na kiu tena. Ile maji ambayo nitakapokupa hautakuwa na kiu tena. Akauliza, ni maji gani hiyo? Ni maji gani hiyo? Basi itakuwa na kiu. Yaani unamaanisha basi nipe hayo maji ili nisije mara kwa mara ninakuja kwa kisima, nimechoka na kuja kuchota maji, nipe hayo maji. Yesu akamwambia, basi kama unataka hayo maji, nenda ita bwanako. Haleluya. Nenda ita bwanako. Akamwambia, mimi sina bwana. Akamwambia, ni kweli umesema kweli, hauna bwana. Hata yule uko naye ni wangapi? Wa saba. Akaangalia, huyu ni mtu gani huyu ambaye ananijua? Yaani mpaka maisha yangu yote anajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ushuhuda wa huyu mama, Yesu alipomwambia haya yote, akatoka akarudi kwao jijini, akakimbilia jijini, akaenda akaambia watu, njooni leo nimempata Mesaya, njooni muone. Na hakika watu walitoka wengi wakaenda kwa Yesu. Walipofika, Yesu akawahubiria habari njema. And the Bible says wengi waliokoka. Wakamwambia yule mama, sasa hatuamini kwa vile umetuambia, tumeona na macho. Haleluya. Yale makubwa mpendwa, ambao kanisa likisimama na wewe baada ya kupata ushindi, unapoenda kutoa ushuhuda, italeta wengi katika Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Ushuhuda wa ushindi wako italeta wengi. It will draw many to God. Praise be to Jesus. Praise be to Jesus. My last point is the joy of the restored embrace. The joy of the restored embrace. Yaani furaha Yule mama ambaye wakati alikuwa anatafuta bwanake, I want you to look at that point. Ametoka kwenda kutafuta mpenzi wake. Unafikiriaje walipopatana ilikuwa ni furaha kiasi gani? Ikiwa walikuja wakapatana tena, wapenzi wawili ambao walikuwa wametoka mbali, wameachana, wanapopatana ni furaha ya ajabu. Sasa hapo hamtaki kusema kama wewe hujakutana na rafiki yako mpenzi wako ambao mliachana kitambo na mkapatana. Haleluya. So mnataka kuniambia hapo, yani mmekuwa holy than thou, hamjapitia hiyo hali. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. One time in life you have gone through such a situation. That's the reality and that's the truth. So you can be feeling the expression I'm bringing. Yule mama ambayo bwanake mpenzi wake alitoka, wakati walipatana, ni furaha gani alikuwa nayo ndani yake? Furaha ya ajabu. Haleluya. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo wakati Yesu alikuja na akatuunganisha na Mungu, when Jesus came and connected us to God again, malaika walishangilia mbinguni. Praise be to God. Malaika walishangilia the reunion between man and God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So it is a quiet joy when someone who was lost reunites. Bwana atukuzwe. Tunaona katika kitabu cha John, kijana mpotevu alipotoka katika uwepo wa babake baada ya kuchukua mali yake yote, akaenda sehemu za mbali. The Bible says ile mali yake yote aliyopewa akaitumia vibaya, hakuitumia vizuri. He never saved anything. He squandered everything that he received from his father. All the wealth that he was given after going a far country, he squandered everything katika maisha ya unafsi. Hello. Bwana Yesu asifiwe. It implies when we get out of the presence of the Lord, shetani anachukua nafasi, anatutawala. Yale mazuri yote ulikuwa nayo anaimaliza. Hallelujah. I want you to get my point. Yule kijana baada ya kumaliza mali yake yote kwa anasa, akaenda kufanya kazi ambayo was abomination. The Jews were forbidden to get in touch with the pig. Ilikuwa ni taboo katika Wayahudi. But the situation that the son got himself into, ilimbidi aende afanye kazi katika shamba la nguruwe. So anapoendelea kufanya kazi pale, anakula chakula cha nguruwe. The Bible says this prodigal son came back to his senses. When we get out of the presence of the Lord, Shetani anachukua nafasi kutawala akili zetu, anatunasa. Akishatunasa anatupambaisha, tunaanza kufanya mapenzi ya shetani. Hallelujah. So the Bible says, when this prodigal son came back to his senses, he said, "I have a father. I have a father." Hallelujah. Leo hii mpendwa, wacha urudi katika sense zako, rudi katika ufahamu wako, useme ya kwamba ninaye Mungu, ninaye Mungu, ninaye Baba, ninaye Baba ambaye Hallelujah. It will be a great joy when you come back to your senses and you go back to your father. Go back to the fold of your father. Under the care, under the leadership of your father. It will be a great joy when the father and the son will unite together. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. The Bible says, kijana alipofika kwa baba yake, baba yake alipomwona kwa mbali anarudi, anasema njooni, njoo, njoo kijana yangu. You are dead. You are dead. But today, but now you are alive. Hallelujah. When you get back to your senses, it means you become alive. Oh, hallelujah. Wakati uko katika hali ya kidunia, hali ya dhambi, bado unahesabika kama aliyekufa. Na wakati unatoka katika hiyo hali ya dhambi, unarudi katika ukweli wa neno, basi una uhai ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Roho Bwana leo akusaidie upate ufahamu, urudi kwa Baba, umwambie Baba, nimerudi nyumbani. Hata kama hutanihesabu kama kijana yako, unifanye tu niwe tu mlinzi katika mlango wako, yaani nifanyike mmoja wa familia yako. Hey, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. It will be a real joy. Itakuwa ni furaha kubwa sana wakati unaporudi katika mlinzi wa baba yako. Haleluya. I have a father. I have a father. I have a father will never, never fail me. I have a father will never, never. Jesus is my father, will never, never fail me. Oh no, yes, he never, never. Oh, I have a father, never, never fail me. I have a father who never, never fails. Jesus is my father, who never, never fails. Lord of ages, we never, never. Oh, I have a father who never, never fails. I have a father who never, never fails. Jesus is my father, never, never fails. Lord of ages, we never. Jesus is our Father. He will never, never fail us. Jesus will never fail you. Jesus will never fail you, mpendwa. Ukienda kwake, he will never fail you.
Amen.
Anasema njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mzigo mzito, nami nitawapumzisha. Haleluya. Kijana alipolemewa na mzigo ya kuteseka, alisema ya kwamba ninaye Baba, ninarudi kwa baba yangu aliye na mali nyingi, aliye na kila kitu, ninarudi kwake. Leo hii mpendwa, sema kwamba umechoka na hiyo hali, unarudi kwa Baba ambaye ana uwezo yote, ana uwezo wa kukuinua tena. Kama ulishuka chini, ana uwezo wa kukuinua tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kile ilichopotea atakurejeshea.
Amen.
Umtafute.
Amen.
Tafuta Bwana.
Amen.
Tafuta Bwana.
Amen.
Tafuta Bwana na moyo wako wote. Tafuta Kristo na moyo wako wote. Tafuta Kristo na moyo wako wote. Anasema katika kitabu cha Yeremia 29 mlango wa 13, anasema munitafute na moyo wako wote, na ukinitafuta nitapatikana. Kwa nini haujapatikana? Hujapata Mungu katika mateso yako? Kwa nini haujaona mkono wa Bwana katika mateso yako, katika mahangaiko yako? Kwa nini haujaona mkono wa Mungu akikuinua, akikusimamisha? Kwa sababu haujamtafuta na moyo wako wote. Leo hii fungua moyo wako ukamtafute Bwana, utamwona katika mateso yako, utaona mkono wa Bwana. Tusimame.
Jamani, unisaidie kumtafuta mpenzi wangu, mwambieni ninafifia kwa upendo wake. Oh, asante Yesu. Oh, asante Father. Asante Jehova. Oh, asante Jehova. Baba, tuseme nini Jehova? Kama sio wewe Yesu tungeliweza. Kama sio wewe Bwana tungeliweza. Dunia ingetumaliza, dunia ingetumeza. Na kwa ajili ya neema na rehema zako Bwana, tungali tuko hai, tunasema ni asante Baba. Oh, tunatukuza jina lako tukisema uhimidiwe Bwana wa Bwana. Hakuna kama wewe Jehova, wewe ni Simba wa Yuda. Oh, wewe ni Alpha and Omega, mwanzo tena mwisho. Hakuna kama wewe Jehova, hakutakuwa na mwingine kama wewe Bwana. We thank you, Father. We give you all the glory and adoration, Lord. We thank you for your goodness and your faithfulness and your righteousness. Your goodness, Father, fathom our understanding, Lord. We can't comprehend how good you are, Lord. I magnify your holy name, Father. As I bless your holy name, Father. Father, I thank you for your people. I thank you for your children. We thank you for your love you have shown upon their lives. You've protected them, Lord. You provide for them. You have shown them the ways. May your perfect will and purpose, Lord, manifest in their lives. Give them their new direction. Give them the passion to seek you, Lord. Give them that passion, the spirit of passion of seeking you, Lord. Asante kwa neema yako kuu. Asante Jehova. Baba, tazama wamesimama watumishi wako ambao wamenyenyekea, wamesikia sauti yako ikizungumza na maisha yao, wamechukua hatua ya imani, wamekuja kwa madhabahu haya.
Yes, Lord.
Yesu, jinsi walivyokuja Bwana, naomba wanaporudi Bwana, wasirudi jinsi walivyokuja, warudi kama wamekuwa restored.
Yes.
May your restoration manifest in their life. Kila ambacho wanahitaji Bwana watapokee. Kama ni uzima wataupokee, kama ni afya njema watapokee. Kila ambacho wanahitaji Bwana, kuanzia sasa natangaza, I decree and declare they have received it in Jesus' name. Yesu, kwa jina lako vipofu walipokea macho zao, waziwi walipokea, wagonjwa wote walipona. Kwa jina la Yesu, kila ambacho mtumishi wako Shemasi anahitaji, Bwana wewe unaijua. I release your power unto his life. I release the grace of healing. I release the power of healing upon his life. May he receive that he desires. Answer his prayers in a special way, Jesus. Father Lord, I thank you for your child. Amesikia sauti yako kwa unyenyekevu, amesonga mbele na madhabahu yako Yesu. Bwana, umpokee katika mahitaji yake. Bwana, unamjua jinsi ulivyomwambia Yeremia kwamba kabla kutungwa mimba kwake ulimjua. Yesu, ulimjua huyo dada na mkabidhi mkononi mwako, mpokee katika hali zake zote. Amekuja kwako na unyenyekevu. Yesu, mpokee. Mapenzi yako Bwana, neema yako itendeke katika maisha yake kuanzia sasa na kuendelea Bwana, hata kwa jinsi alivyokuwa anaenda kuinuliwa Bwana, anaenda kuinuliwa Yesu.
Tunasema ni asante. Wacha utengeneze ushuhuda wako ndani yake. Baba, pokea sifa na utukufu. Asante kwa watoto wako, asante kwa wote Jehova ambao wamesikia sauti yako siku ya leo. Neema ya Bwana iwatoshe, watende mema. Bwana ni mfalme, tukuka katika maisha yao, ukawatende mema, kwa maana wewe ni Mungu wa kutenda na kutimiza mapenzi yako Yesu ikatendeka katika maisha yao, kwa maana wewe ni mfalme. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kusadiki.
Amen.